Ndoano yake ya kujitafutia umaarufu nchini. Badala yake, Profesa Kindiki akimtaka Gachagua kutumia sera za kueleweka kujipa umaarufu. Kindiki alionekana kukerwa na matamshi ya mara kwa mara ya Gachagua kwa viongozi wenzake. Anasema ni jambo la kutamausha alivyoishusha hadhi yake nchini tangu alipobanduliwa uongozini na hata wakati huu anapoendelea na ziara yake ughaibuni. Kindiki aliyemzoma Gachagua alipofanya kikao na viongozi wanawake wa mashinani katika kaunti ya Tharaka Nithi, aliwasihi kina mama kuwakataa viongozi aliowataja kuwa wafitini.
Iko barabara yetu ile. Ati mtu anakuja kutukanana hapa, ati hapa Meru, sijui wapi, ati anatukana. Unatukana nani wewe? Eh? Wewe unajua sisi ni kina nani? Naona tu wakiongea na wako na kiburi, wako na kiburi. Hao watu wakuwe na adabu. Mimi sijasema wasikuje, mtu akuja aongee mambo yake, lakini akuwe na heshima. Wewe ukuja uongee, ukimaliza ukwende. Lakini ukikuja na maneno ya pelepele mingi, utajua sisi ni kina nani jameni.